Wabunge walioko nchini Urusi kushabikia dimba la Kombe la Dunia wametetea ziara yao haswa baada ya Wakenya kuonyesha hasira kuhusu safari hiyo. Mwanahabari wetu Jacob Icia ambaye yuko nchini Urusi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu shiriki katika michuano ya Kombe la Dunia zilituma wachezaji 23 kila moja, lakini ni idadi kubwa ya wabunge na maseneta kutoka Kenya, taifa ambalo halijawahi fuzu kwa michuano ya Kombe la Dunia, imeshangaza ulimwengu. Mlipa ushuru nyumbani Kenya akilia uchungu wa pesa yake, lakini wabunge wenyewe wakisema safari inastahili.
Mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma ni miongoni mwa zaidi ya maseneta na wabunge 30 walioko nchini Urusi kwa dimba la Kombe la Dunia.
Yes, I came at the start of the World Cup. It has been very nice. I came as I've been coming in other World Cup tournaments. And I can tell you, even for this one, even if the government were not to pay, I would pay it. I would pay it. The question to ask is why I should pay my money when I'm here as a member of parliament from Kenya.
Naye mwenzake wa Nyali Mohamed Ali akionekana kuchanganyikiwa kujua wenzake ni kina nani, japo shughuli ni moja.
Kwa niaba ya kila mtu, kwa sababu vyumba ni viwili, kuna bunge na kuna Senate. Kwa hivyo Senate wako kivyao na sisi wabunge tuko kivyetu, lakini nadhani upande wetu idadi yetu labda ni kama watano sita hivi kama sijakosea.
It's the leadership that we have picked members from, like myself as the chairman of Parliament Sports Club. Then we have other players like Kaluma is from football.
Lakini je, yepi waliojifunza kuhusu jinsi ya kuimarisha soka wakiwa hapa?
That coordinating an event of this magnitude requires a support system.
Kauli nzito ya waziri wa michezo Rashid Echesa nikimnukuu, tunajua kwamba kamati ya michezo katika bunge la kitaifa imetuma wawakilishi katika ziara ya mafunzo nchini Urusi ya Kombe la Dunia, wakigharamiwa kila kitu na bunge. Hii haihusiani na wizara yangu. Ripoti yao ikisubiriwa katika bunge baada ya Kombe la Dunia. Jacob Icia, Citizen Nipashe.